Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Habari kubwa tukupo na usiku leo mida hii ni kuhusiana na beki bora kutokea katika upande wa klabu ya Simba Sport Club, Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, pamoja na Inonga Baka ambaye naye alichezewa faulo. Sasa wachezaji hawa wote ni mabeki katika upande wa klabu ya Simba Sport Club, lakini leo kuna pigo kubwa ambalo limetokea katika upande wa klabu ya Simba Sport Club. Sasa kabla sija kujuza, ni kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusiti uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Habari kubwa tuko na usiku wa leo ni kuhusiana na mchezaji bora kabisa beki kutokea katika upande wa klabu ya Simba Sport Club, Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, ambaye alipata ajali katika gari, lakini hatimaye akaenda akafanyiwa vipimo na akaonekana kwamba hana shida kabisa katika mwili wake, lakini hali yake bado mpaka sasa bado haijawa nzuri kihivyo, licha ya kwamba anaendelea vizuri kidogo, bado kiukweli kabisa bado mwili wake bado una maumivu kidogo. Lakini mwingine ni Inonga Baka. Hawa wote tunaona ni mabeki katika upande wa klabu ya Simba Sport Club. Kwa tunaona kwamba ni jinsi gani Simba imepatwa na pigo kubwa, manake kama Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, pamoja na Inonga Baka wakikosekana katika eneo la ulinzi, maana hawa ni mabeki bora kabisa wanaotegemewa sana katika upande wa klabu ya Simba Sport Club. Je, itakuwaje Simba atakapokutana na Power Dynamos kutokea huko Zambia? Maana mchezo huu ni muhimu sana kwa upande wa Simba Sport Club, maana mpaka leo wamefungana 2-2, mechi ambayo ilichezeka huko nyumbani kwao Zambia. Mpaka sasa hivi matokeo yanasoma ni 2-2, walitoka sare ya magoli 2-2. Kwa hiyo Simba kazi bado wanayo kubwa sana, na hii ni baada ya mabeki hawa wawili kupata majeraha makubwa, kupata majeruhi. Huyu Che Fondoh Malone tunaona amepata ajali ya gari, lakini pia Inonga Baka naye alichezewa faulo, mguu wake bado haujawa sawa kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani Simba bado ana wakati mgumu sana kuwakosa mabeki hawa bora. Je, ikiwa hawajapona itakuwaje? Simba ataweza kuzuia kweli kweli? Ataweza siruhusu goli? Na Power Dynamos mpaka sasa hivi wanaonekana kikosi chao ni kizuri sana, maana mpaka siku ile kutoka sare ya goli 2-2 Soma Siala, Power Dynamos hawajawahi kumfunga Simba magoli zaidi ya mawili, lakini siku hiyo waliofunga magoli mawili. Kwa hiyo tunaona Power Dynamos wamejipanga vizuri kweli kweli. Simba ana wakati mgumu sana mpaka sasa hivi kwa sababu ya mabeki hawa wawili muhimu sana katika upande wa klabu ya Simba Sport Club, Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko. Ukimzungumzia mchezaji huyu kila shabiki wa Simba anamjua kwamba ni mchezaji gani mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye akizuia mpinzani hapiti. Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, mchezaji bora kabisa ambaye mpaka sasa anaendelea na matibabu na hii ni baada ya kupata ajali katika gari. Lakini pia Inonga Baka kisiki kweli kweli, huyu ambaye alipata majeruhi alichezewa faulo katika mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union, naye bado anaendelea kufanyiwa matibabu. Kwa hiyo tunaona Simba ina wakati mgumu sana. Cha muhimu ni kuendelea kuombea dua za nguvu kweli kweli wachezaji hawa ili waweze kupona, maana Simba akishinda, kwa sababu ni kwenye upande wa klabu bingwa, basi Tanzania ameshinda. Simba akishindwa, basi Tanzania imeshindwa, maana huku ni kwenye upande wa klabu bingwa, wala sio ligi kuu ya soka la Tanzania. Kwa hiyo hawa wachezaji bado kuna wakati mgumu. Mashabiki wa Simba Sport Club na Watanzania wote tuendelee kuwaombea wachezaji hawa ili waweze kupona, waweze kurejea katika hali zao za mwanzo, waweze kupona ili hata katika mechi za kimataifa pia waweze kushiriki. Kwa hiyo hiyo ndo habari ambayo tunayo siku leo, tukaona ngoja tukujuze. Na ukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.